Ulipata nafasi ya ukaribu wa Diamond kupitia media yake, ukaenda Wasafi, ukapiga exclusive na mrembo wangu kabisa Diva, mliongea mambo mengi sana.
Sana. Unafuatilia sana. Hongera.
Ningetamani ufahamu kitu kimoja. By the time ulipoingia kwenye ile interview, Diva alikuwa na mambo mengi alikuuliza, mpaka akatamani pia DJ aweze kujiweka pia pale. What was your emotion?
Yeah, ulikuwa unaangalia, yes.
Ulikuwa umepata utofauti gani na huku pote uliokuwa umepita? Nadhani ilikuwa kwa wanaume wengi ambao walikusumbua.
Wanaume walizidi na nitaenda Wasafi, nitaenda pia. Nitarudi kwa Diva. Yeah, nitarudi. Nitarudi kwa Diva, nitaenda kwenye media mbalimbali kumpeleka mume wangu kwa sababu media nyingi wengine wameniambia tutakufanya kitchen party hivyo. Kina Gea Bibi kunifunda. Gea Bibi kunifunda. Yeah, mimi ndio migomba hivyo.
Nakubali. This time nimeona kuna mahusiano mengi ambayo yamejitokeza na kuna tetesi za mahusiano mengi pia ambayo yanajitokeza. Unaingia kwenye mahusiano, ningetamani kufahamu tetesi ya Zuchu na Diamond imekuwa ni kubwa, tuachane nayo. Wewe na mtu wako sio tetesi, umesha confirm. Umejipanga vipi kukabiliana na kuilea hiyo ndoa ambao Mungu kama atafanikisha mnaenda kuipata?
Mimi kwanza sina mpango kuwa na mwanamume mwingine yoyote. Kwa hiyo tutakabana. Atakayeingia mimi kwanza yani nimeshamwambia, anishamwambia. Yaani hata kama kidete sije nikajua, mimi naumia sana. Nitaumia sana. Alafu nitamshusha sana kwa sababu nimekataa wanaume wengi wenye uwezo, wanaume wengi wakubwa hivyo kwa ajili yake, afu unajua uniambia kunifanyia mambo kijinga. Basi itakuwaje? Nitabeba bango. Yeah, nitabeba bango ndio mtaani. Pazi.
Nimefanikiwa kuona maneno mengi sana akiwa anazungumzwa na vitendo vingi vya ukatili na mambo mengine. Wanawake wengi wamekuwa wakifanya ama wakireact vibaya kwa watu wao wa karibu, especially wamechoma nyumba, wamewapiga visu, wengine wamewaua. Ningetamani ufahamu upendo ambao unao kwa mpenzi wako unaweza kufikia hatua hizo?
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua kwanza hata sijui kwa nini matukio sasa yamekuwa mengi, lakini mimi naomba Mwenyezi Mungu tu. Bahati nzuri mume wangu ni anapenda sana Mungu, anamshika dini, na mimi kidogo kidogo nitaanza kumfuata yeye kwa sababu mimi na imani, lakini ana imani zaidi. Tutakuwa watu wenye hofu zaidi. Sasa naomba tu Mungu atusimamie. Kila kitu ni Mungu.
Hivi wanaume ambao wamemshika Mungu wana nguvu gani? Nimeona Vanessa wakati anakutana na Rotimi, that couple mwanzoni kuna watu walidis, walizungumza mabaya kuhusiana na wao, lakini this time around imekuwa ni couple ambayo ina inspire wadada wengi ukiingia mitandaoni. Ama unaionaje kwanza?
Vanessa alisema alikutana na Rotimi siku moja akamjua mume wake. Na mimi nikutana na Freddy siku moja nikamjua mume wangu. Umeelewa? Alafu kama nilivyokuambia hii kitu imekuja automatically. Na maybe imekuja automatically ili nikutane na Freddy. Na kama Mungu ameileta hii automatically nikutane na Freddy, basi Freddy atakuwa mume bora sana kwangu. Yeah. Ananifokea. Yeah.
Yaani kwa kifupi kuna baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa ufanye na lazimisha usiendelee kuvifanya ama uvifanye vingine.
Yeah, kwa sababu nilikuwa free, nilikuwa sina mume, nilikuwa nafanya chochote ninachojisikia. Kwa hiyo ananifokea. Na mimi napenda anavyonifokea. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mnapenda tukiwafokea.
Yeah, yes, kumfokea sio kumfokea kiolela, kumfokea unapofanya makosa na kufokea, mimi napenda. Ila tu asinipige.
Mnapenda kuonywa.
Yeah, napenda kuonywa.
This time umepata Freddy. Ningetamani kufahamu ni vitu gani ambavyo kwa upande wako unahisi vitamuudhi iwapo kama utaendelea kuvifanya. Ulikuwa na maisha yako, of course, una familia tayari. Vitu gani ambavyo unahisi ukiendelea kuvifanya na umeshaona kabisa anakufokea, kama nilivyosema anakufokea, ni vitu gani ambavyo mara nyingi ukivifanya vinamtoa kwenye rail na anajikuta anakufokea, anahitaji ukae kwenye mstari?
Hapendi mimi labda ni post post vitu vya ajabu ajabu kwenye Instagram yangu, hapendi. Umeelewa? Nikienda chochote ambacho yeye kuona hiki kitakuwa sio sahihi, ananifokea, baadaye kweli naona ngamigia sio sahihi kweli nilifanya. Yeah. Kwa hiyo napenda.
Ni mtu ambaye anakataa baadhi ya vitu ambavyo anaona haviko sahihi.
Yeah.
This time around Freddy anaenda kuwa baba wa familia mpya ambayo mnaenda kuitengeneza. Watoto wawili, Mungu akijalia, mnatengeneza timu ya kuongeza watatu wanakuwa watano, watano, wawili, 12. Hivyo ni vitu gani ambavyo unahitaji kuviona akiendelea navyo yeye binafsi, ama ni vitu gani ambavyo pia unatamani kuviona hata kama hana basi awe navyo kama mume kwako?
Kwanza nitamvumilia kwa jinsi maisha yote, kwa sababu maisha kuna kupanda na kushuka, na siku akawa hana hela. Nitamvumilia pia. Nachopenda sana kwake asibadilike, aendelee tu kumpenda Mungu, kwa sababu akiwa anampenda Mungu atakuwa na hofu ya Mungu pia. Yeah. Ukishakuwa na hofu ya Mungu, ukitaka kufanya kitu, nafsi roho inakukataza. Yeah.
Kama ukilazimisha kufanya utajutia mwezi mzima. Yeah.
Kwa maanake mtu mwenye hofu ya Mungu kidogo anawapa priority wanawake wanaohitaji kuolewa.
Yes.
Mwanzoni tulikuwa tunaamini mnapenda wanaume ambao wana mionekano mikubwa, wa watu wa gym sana, lakini wanawake ambao mnaingia kwenye ulimwengu wa ndoa mara nyingi naona hivyo vigezo mnavipuuza. Kuna nini?
Sisi tunaangalia kama kuna vitu vichache tunavyoangalia kama hivyo ni hofu ya Mungu. Umeelewa? Kuhusu mume wangu yeye ana muonekano. Sio mwana mume wangu. Mume wangu bonge la HB, mume wangu mzuri. Nikitembea naye mashallah. Lakini namshukuru nimepata vigezo vyote. Ana hofu ya Mungu pia mzuri. Yeah. Kwa hiyo mimi nimefunga. Yaani nimefunga. Yeye akiendelea shughuli zake, mimi nishafunga mahesabu.
Kwa mwanamke ni age gani ukifikia unaweza ukasema da, Mwenyezi Mungu mlete haraka iwezekanavyo nipate mtu wa kuingia naye kwenye ndoa?
Maybe labda miaka 45 huko miaka 38, lakini miko yangu bado kama nilivyokuambia imekuja. Kwa hiyo ilikuwa wala nilikuwa sifikirii. Serious.
Una miaka mingapi?
Ndio nakwambia kwa mara ya kwanza kupitia hii, sijawahi kuambia mtu yoyote. Hiki kitu kimekuja automatically. Na kwa mara ya kwanza, Yaani kimekuja automatically, yaani Mungu alikileta ile wazo pap pap. Hivi unajua kukutana na kitu kufanya pap pap, ukashika, hey, why nifanye hivi? Umefanya vile kwa sababu kuna kitu baadaye kinakuja. Hiki kitu Mungu tu amekileta kwa sababu nimekutana na nani? Na Fred. Kwa hiyo acha tu mapenzi ya Mungu yatimie.
Unamaanisha cha kushika bango?
Yeah, ilikuja tu. Yeah, ilikuja tu. Yaani Shela alianza na Shela watu wakapenda kwa sababu ilikuwa nijiongeze nitafute bango. Lakini ilikuja sijawazi, si yani ilikuja yani kama unajua kama kifo kinapokuja eh. Yeah, ina yenyewe imekuja hivyo.
Unamiliki sarun na imani ya kwamba kuna warembo wengine ambao wako pale ambao wanafanya kazi na wewe. Miongoni mwa story ambazo inasemekana zinaendelea sana mkiwa saruni ni kudiscuss wanaume. E bwana, lile nimelipiga, namhitaji mwanaume ambaye naweza nikawa naye kwa miezi miwili anilipie kodi. Namhitaji mwanaume ambaye anamiliki usafiri at least maisha yawe sawa. Story hizo zimekuwa ni nyingi sana mitandaoni, watu wanazungumza hivyo. Kwenye maisha halisi ya wewe na watu wako, story gani ambazo huwa mnapiga sana?
Mimi sipendi umbea kwanza. Mara nyingi sana wanaongea wasichana ni hivyo, lakini ni mwanamke ambaye ana ufikirio, ambaye mwanamke ambaye anategemea mwanaume. Umeelewa? Lakini kama mwanamke ambaye anajitegemea, mimi mwenyewe nafanya biashara zangu, sio hizo tu, nafanya biashara zangu za mitandao ya kijamii na biashara yangu nyingine na ofisi yangu nyingine, hivyo vitu mimi siwezi kutegemea. Hivyo mimi Fred sio kama ana uwezo mkubwa sana, lakini nimempenda, nampenda basi. Yeah.
Ulishawahi kuwaza labda kama singekuwa na uwezo mkubwa, lakini kwa sababu umetokea tu umempenda, ungeingia naye kwenye mahusiano, ama kama singekuwa kabisa na uwezo? Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo watu wanaviangalia ni mkwanja kwa mwanaume. Wewe kigezo chako ilikuwa ni kipi
Mtu mwenye future. Unajua unaweza kuwa mwanamume hana uwezo, lakini anasema da, mimi natamani kufanya hiki nafanya na hivyo hivyo. Na unamwona ana juhudi. Anafaa. Yeah.
miongoni mwa vigezo ambavyo unaviangalia?
Ya pesa sio chochote.
Tumalize na hii hapa. Kuna tetesi kwenye mahusiano kwa industry ya mastaa walio wengi. Diamond na Zuchu wanaingia kwenye mahusiano, lakini watu wanazungumza.
Basi tusubiri tupate uhakika kwanza.
Yeah, kama tulivyosema ni tetesi. Wale wanafanya kazi pamoja, ni boss na ni mtu wake. Kwa upande wako, unaweza kuingia kwenye mahusiano na mtu ambaye unafanya naye kazi moja ama ambaye umemwajiri?
Kama ana mke au ana mume. Sawa. Na Diamond ana mke, Zuchu ana mume. Inawezekana. Pia inawezekana Diamond akatembea huko huko huko, mwisho wa siku akaangukia kwa Zuchu ndo akamuona akatulia kabisa. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa nje na kwamba alishatoka na watu wengi kama ulivyosema, still bado anaweza akawa mke sahihi.
Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi mwanaume anakiangalia sana kwako, especially Freddy, wachana na Diamond na Zuchu? Kitu gani ambacho unahisi mwanaume anakiangalia sana kwa mwanamke na wanawake wengi wanakikosa?
Akili ya mwanamume, ya mwanamke. Mfano, siwazi ba, siwazi chochote, siwazi chochote. Ni akili ya mwanamke. Yeah. Yeah. Yeah, siwazi ba, siwazi sifanye hiki venye unawaza tu maisha yako. Unawaza tu future yako, biashara zako, mme wako. Yeah, heshima, uaminifu, upendo. Ndio kitu ambacho watu wanakiangalia sana.
Tukiwa tunamaliza, Mwanahazibu, nadhani yule ambaye hujapata mke, mwanamke ambaye amepata mwanaume anafunguka exactly vitu ambavyo wanaume huenda wanaviangalia sana kwa wanawake. Kwa mwanamke vitu ambavyo anaviangalia kwa mwanaume nadhani umetuelekeza vizuri. Tukiwa tunamaliza, ningetamani ufahamu kitu kimoja tu, tufunge na hiki. This time, this is 2022. Kuna mipango gani mikubwa ambayo unahitaji uiendeshe na Freddy?
Biashara kama hivyo, natoa nyimbo yangu siku ya harusi yangu ndo natoa nyimbo yangu. Yeah, kwa hiyo vitu vingi wa Tanzania kuna vitu vingi ambavyo na mume wangu pia ataachia filamu zake.
Tutatengeneza vipindi mbalimbali, tutakuwa na vipindi, tumepata nafasi kupitia channel fulani fulani. Yeah, kwa hiyo vitu vikubwa tu wategemee kuviona mimi na mume wangu.
Naumiza kichwa sana hivyo vichaneli na vitu vingine ambavyo vimejitokeza ni kwa sababu ya bango.
Bango hata kwako naweza nikapata kazi. Kama
I'm trying to mean kwamba vimekuja kwa sababu ya bango ambalo ulikuwa umelishika.
mimi kuniajiri.
Nimeajiriwa, Mwana Has_Billion anajua nimeajiriwa. Mwana Has_Billion, nimepiga story na mrembo wangu, nadhani umesikia vitu vingi na nitaendelea kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, uendelee kuzipokea kutoka kwake. Tutakapokuwa na swali lingine tuambie kwa njia ya comment una swali gani tumuulize next time. Tumtafute pia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.